Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Nikipita hapa na pale, Pacha Mondi, Pacha Mondi. Namshukuru Mungu sababu ni kitu ambacho nakwambia ambacho labda ni Mungu alikuwa ashakipanga kitafanyika, kitakuwepo, ndio kipo.
Kitu gani ambacho kinamtambulisha mtu kwamba huyu ni mwanamuziki au msanii? Kuna moja, kuvaa heleni; mbili, kuvaa miwani; tatu, staili za kunyoa; nne, mavazi.
Yaani msanii kama msanii, kuna vitu vingi vinamtambulisha kama ni msanii au ni mtu anajulikana. Sio tu mavazi wala nini. Mbona kuna watu wengi wanafanya bongo movie nini, lakini wanavaa nguo za kawaida tu, lakini mtu akimwona ni mtu anajulikana, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo vyote vinachangia. Kuna kuvaa kunachangia, kuna kuwa maarufu kunachangia, kuna miwani, vyote vinachangia kuwa hivyo. Lakini kuna watu wengine hata hajulikani wala sio star wala sio maarufu, lakini anavaa nywele, anasuka, anatengeneza rasta, macheni anavaa, anatembea, lakini kawaida tu. So eti hicho ndio kinasababisha mtu kuwa maarufu au star? Hapana.
Nimeuliza hivi kwa sababu naona Pacha Mondi umevaa heleni.
Ni kawaida, si nimeamua kuvaa tu, yani kitu ambacho hata wewe ukitaka unavaa. Hivyo.
Heleni ndio inamtambulisha Pacha Mondi kwamba sasa hivi yupo kwenye system ya mziki.
Hamna, mbona nilikuwa navaa tu toka zamani, nilikuwa navaa.
Pacha Mondi hata kuzingua wana.
Kweli, nilikuwa navaa. Nilikuwa navaa toka zamani, nilikuwa navaa.
Unaweza kuniambia bei ya hizo heleni shilingi ngapi?
Bei ya kawaida tu. Sikutajii, lakini bei ya kawaida tu.
Dola 200?
Hamna. Bei ya kawaida tu.
Ama shemera wetu kakuletea heleni mzee, utupie mzee mng'alo wa town.
Hamna, bei ya kawaida tu, hata ukienda pale Kariakoo wapi zipo.
Kwa nini umeamua kufanya mziki na isiwe comedy ili kuleta utofauti kidogo na vitu vinavyoendelea kwa sasa?
Sababu mziki ni kitu ambacho waga nakipenda toka zamani, kama nikuwaga nasema toka zamani kwambiaga mziki nilikuwa nikipenda sana nyimbo za Diamond Platnumz. Nyimbo ambazo nilikuwa nazikubali sana nyimbo zake. Kwa toka zamani nilikuwa napenda nyimbo zake. Kwa ni kitu ambacho kipo kwenye damu, ambacho mtu ni maamuzi tu bana, sasa hivi nimeamua kufanya hichi nafanya. Kwa kama nimeamua kufanya hicho ndio tunaenda kufanya hivyo.
Mbona inasemekana kwamba umeamua kufanya mziki baada ya wewe kufananishwa na Diamond Platnumz kwamba itakuwa ndo njia pekee ya wewe kutusua na kufahamika zaidi kwamba Pacha Mondi anafanya kitu fulani?
Hamna bana, sababu kila kitu ni maamuzi. Kila kitu ni maamuzi. Maana hapo hata wewe ulizaliwa hujui kufanya kazi yako ya kuhoji watu si nini, lakini ulivyokaa baada ya siku ukakipenda hicho kitu, yani kazi hiyo ukaipenda na ukaijua. Leo unajua hapa nitamuulizaje swali hili, atajibu hivi, nitafanyaje hivi hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, kila kitu ni maamuzi, na kitu ukikipenda na kama unacho kwenye damu ukifanya hivyo kinakubalika. Hivyo sio eti kwa sababu watu wamefanyisha na Mondi, hapana, ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiriaga zamani kukifanya. Kwa kama muda ndio umefikia, Mungu alipanga nifanye, nafanya hivyo.
Lakini wewe ukiangalia angalia huoni kwamba unapokuwa unafananishwa na Diamond Platnumz ndio utatusua zaidi kwenye maisha yako, utafanikiwa zaidi?
Hayo mimi kila siku waga na imani ni mapenzi ya Mungu. Kama Mungu aliandika na nitafanyikiwa kupitia njia hiyo, namshukuru Mungu. Kama kuandika tena siwezi kufanyikiwa kupitia njia hiyo, basi namshukuru Mungu tena, yote mapenzi yake. Diamond Platnumz ni mtu ambaye nampenda, namkubali mpaka leo. Sababu hata mimi niko hapa ni kupitia yeye. Kupitia yeye ndo niko hapa. Namkubali sana, nampenda, na mimi hata anavyoniangalia leo hapa naniona, asinichukie wala nini eti dogo sasa hivi na yeye kaingia kwenye game si muziki nini, hapana. Hiyo ni mojawapo kutafuta riziki tu. Kila mtu anatafuta riziki kwa njia yake. Hivyo kwa kula anapoenda kwenye familia hiyo ndo familia yake, kama mama alivyomtambulisha eti huko ndo kwao kwenye familia yake ya Nyangi, aende akae salama, ishi na ndugu zake salama, fresh tu.
Hivyo.
Mikoba ya kwa Mzee Abduli aiache kabisa.
Huko ndo hivyo sasa, kama akiamua mwenyewe anaacha, akiamua anaenda, lakini yule mzee angemsaidia tu naye, sababu ni babake, sababu mtu ambaye amekulea kwenye utotoni, hata kama hajakuzaa yeye, lakini ni babako. Hivyo.
Unaona, ukiangalia mimi nipo hapa nimekufuata kwa sababu umefananishwa na Diamond Platnumz. Hiyo ni moja ya mafanikio kabisa, umeshaanza kuvuna.
Ndiyo kweli kweli, sababu ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekipanga.
Kwa sababu hizi mic ulikuwa unaziona tu kwa wasanii wengine huko, au sio?
Kweli kabisa, kweli. Yani kila kitu kina muda wake na kila kitu Mungu anakipanga kwa muda wake. Hivyo.
Kuna jamaa alisema kwamba Pacha Mondi unakwenda kupotea kwa sababu unaiga mienendo ya Diamond Platnumz. Diamond anapiga pamba na wewe unapiga pamba, na Diamond ana mtonyo, wewe mtonyo wako kama bado wa mashaka mashaka hivi, kwa hiyo utapotea mapema.
Kweli hayo ni maneno tu. Unajua mwanangu, kila mtu anaongea vya kwake vinamjia kwenye mdomo, akiamua kuongea anaongea, kwa hiyo unamsikiliza tu. Mimi na imani kama Mungu aliandika mimi nitafanyikiwa kupitia njia fulani, ndio hiyo hiyo. Kama kuandika basi huwezi kulazimisha. Diamond waga anamjibu mtu kwa kazi. Diamond ana mambo na mtu, waga anamjibu mtu kwa kazi, kimtukana, kimfanya hivi, yeye anakuambia tupige kazi tu, watu waone kazi basi.
Kwa mfano wewe Pacha Mondi, watu wengi mitandaoni huko Instagram wanakutukana sana. Je, wewe waga unawajibu kwa kipi? Unaweza kutuweka wazi na wewe, kwa sababu bila shaka na wewe una njia za kuwajibu wale watu ambao wanakutukana kila siku kwamba Pacha Mondi unazingua bwana, we rudi kule Kigoma kalime michicha eh?
Au mimi waga na wajibu wengine sio kwa kuwaambia chochote. Kwa ukikaa kimya na yenyewe ni jibu. Kuna comment nyingi waga naziona, kwa mimi naamua kukaa kimya tu, sababu kitu ambacho Mungu kanipa cha kufananishwa na Mondi msanii mkubwa, so nimejipa mimi au nimetaka nifanane naye? Hapana, ni watu wananifananisha na mtu. Kwa watu wakinifananisha na mtu, mimi sio mbaya, sababu mtu mwenyewe sio mbaya, sio mwizi, ni mtu anapambana. Kwa hiyo waga nawajibu kwa kimya tu, siwajibu. Lakini Mungu akipenda na mimi nikiwa kama Mondi nitakuwa nawajibu hivyo kwa kazi.
Vipi kuhusu yule mlembo wetu? Tuliona mabusu nini mzee? Mambo yakoje?
Mrembo yupi tena?
Au nataka nikuoneshe hapa. Ni naye hapa.
Yupi tena huyo?
Mimi ngoja, bila shaka kuna mlembo mmoja ulikuwa na mchumu hivi. Ma status huko nini?
Yupi tena? Mbona simjui bana?
Ah, bwana acha mambo yako bwana.
Kweli yani.
Kwa sababu Pacha Mondi baada ya kufananishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, walembo inasemekana wanakufuata wengi sana. Nataka uniambie walembo wangapi ambao unawapokea kwa siku na walembo wangapi ambao unawatupilia kwamba bwana, hebu piteni kushoto bwana.
Mwanangu, hizo changamoto zipo tu, na sio kwangu tu, kwa watu wengi. Zipo sababu mimi kama nilivyo, watu wengi waga wananitafuta sana kupitia njia ya Instagram.
Walembo hao?
Wengi sana. Lakini toka nilivyoongeaga siku ile mwanangu, katika dunia hii sasa hivi kuna mambo mengi, kuna maradhi mengi. Kwa hiyo ukiendekeza hivi vitu unaweza ukapotea haraka. Maana hata siku zako Mungu aliandika za kufa duniani hazijatimia, lakini unatangulia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naepukana navyo. Kweli naweza kumwambia mtu ananifuata bana, kaka nakukubali nakupenda, naambia nakupenda pia, basi mawasiliano mengine hamna, haendelei wala nini hivyo.
Wangapi ambao unaona wanakuja kwako kwa kukuharibia maisha yako ama brand yako ya Pacha Mondi?
Wapo wengi tu, maana unajua mwanangu, sasa hivi anatakiwa mtu uwe makini. Maana kufananishwa na Mondi sio watu wengi, watu wengi wananitafutaga, si wengine wananitafuta si kwa nini, yani sijui, afu watu wengi wengine wanaona kama sasa hivi Pacha Mondi anadharau, ukimpigia simu apokee, ukimtafuta SMS ajibu nini. Hapana, sio dharau. Hicho ni kitu ambacho kipo kwa mwanadamu yoyote. Unajikuta mwanangu uko busy tafuta riziki, mtu anakupigia afu upokee simu yake eti ni dharau. Hapana, jikuta ni busy.
Umeona? Kwa kitu kama hicho kipo, watu wengi wanaweza kutafuta hujue na kuitia nini. Kwa hiyo lazima kuwa makini. Ndio maana niko makini, si kwenda sehemu kwa ajili ya kwenda tu, hapana. Niambie bana, kuna issue hii hapa, tunaongea sawa. Hivyo.
Bwana, sasa hivi kuna muda mrefu kidogo tangia uanze kufananishwa na Diamond Platnumz. Je, kitu gani ambacho unakuja nacho kwa sasa ili kiweze kukutambulisha kwa kiwango kikubwa kabisa hapa mjini?
Sasa hivi mimi nimeamua kuingia kwenye game ya mziki. Na sasa hivi nisharekodi audio yangu tayari, ipo tayari. Video muda wote, nitashuti muda wote video. Kwa hiyo watu wakae mkusubiri tu, ngoma yangu inakuja, ngoma mpya. Ambao watu naomba wanisapoti, wazidi kuendelea kunisapoti, kunikubali kwa kazi ambayo nitaifanya, wenyewe wataiona. Siwezi kusema ni mbaya au ni nzuri, lakini wenyewe wataona kazi hivyo.
Umekuja na aina gani ya mziki? Kwa sababu kuna aina nyingi sana za mziki wa Bongo Flava. Labda wewe umekuja na aina gani?
Yaani hapa siwezi kuambia eti nimekuja na aina gani. Sababu kitu ambacho nimekifanya ni kitu cha tofauti kabisa na mziki wa hapa Bongo. Yaani mziki wa kitofauti kabisa yani. Ni mziki wa Kongo ambao yani mziki wa nje yani, jinsi ambavyo tofauti na hapa mziki wa Bongo yani watu wataona tu.
Mzee, unakuja na mienendo ile ya Chris Brown ama ikoje hii?
Hamna, ngoma ya kawaida tu lakini tofauti na nyimbo za kibongo hivyo.
Kwa hivi hebu niambie kitu kimoja, mziki ambao anaufanya Harmonize Konde Boy, mziki ambao anaufanya Alikiba na mziki ambao anaufanya Diamond Platnumz, ni nani ambao naona kabisa kwamba kama simuelewi hivi hapa katikati?
Kusema kweli wote wanafanya kazi. Kila mtu anafanya kazi yake, na watu wanamkubali kwa uwezo wake. Umeona? Kila mtu anaimba, Alikiba anaimba, Harmonize anaimba, Diamond anaimba. Kwa wote wanafanya kazi. Kwa mashabiki wenyewe ndio wanaangalia bana, huyu kafanya vipi, huyu kafanya vizuri, huyu kafanya vibaya nini. Lakini hilo mimi sitaki kuyafuatilia hayo sababu mashabiki wenyewe ndio wanaangalia.
Lakini ukiangalia Tanzania kuna wanyama na kila mnyama ana jina lake. Kuna tembo, kuna simba na wanyama wengine pia. Mimi ningependa uniambie hapa bwana Pacha Mondi, mnyama kama tembo na simba ni mnyama yupi ambaye unamuona kabisa ana uwezo wa kumkanyaga mwenzake kwamba bwana pita kule na mimi nipite huku, mambo yasiwe mengi tumalizane?
Wote ni manyama, wote ni minyama. Maana kuna simba, kuna tembo kama unaongea, wote ni wanyama. Kwa kila mtu alimuumba kitofauti, kila mnyama Mungu kamuumba kivyake. Kuna tembo ni mkubwa hivyo, na simba na yeye yupo, na yeye simba akingoroma hivyo. Yaani wote manyama na wote wapo sawa, kuna eti mtu mnyama huyu anamzidi huyu, hapana. Maana ukifika kwenye sekta ya tembo utakimbia. Ukifika kwenye sekta ya simba tena akinguruma hapa ni hatari. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ni nani pale ambaye anajikosha bwana Pacha Mondi ulivyoisikiliza ile ngoma ya Harmonize Konde Boy aka Jeshi la Konde Gang?
Hapo sijui nani amejikosha. Yeye mwenyewe ataongea, sio nimeongelea nani. Hivyo.
Lakini unavyoona Pacha Mondi, hizi nyimbo za vijembe vijembe hivi, unaonaje vijembe vinalipa ama wasanii kama wanazingua hivi?
Unajua mwanangu, mziki wetu wa hapa Bongo, yani bila vijembe, bila kutupiana maneno, mziki hauendi mbali. Lazima wafanye hivyo, labda huyu afanye vya kwake hivi, huyu afanye hivi, kwa hiyo ndo mziki unazidi kukua hivyo yani.
Tuliona ile wapo ya Harmonize.
Niliona.
Mle nako kuna vijembe, mzee Abduli katajwa mle, si nani nani. Kwa nini hii mzee?
Asnoma nimekwambia ni kwenye mziki lazima kuwe vijembe, kutupiana maneno, wenyewe wanajua, ili mziki uzidi kukua. Maana wote wakishirikiana wafanye kitu kimoja wawe pamoja, mziki wetu hauwezi kukua, lazima iwe hivyo.
Hey Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.